Marakwet County.
Now, a Form 3 student drowned after being swept away by the swollen Kandisi River in Ongata Rongai, Kajiado County. The 20-year-old girl was attempting to save a man who was dangling on an unfinished bridge along the river. And as our reporter Judah Ben-Hur reports, residents are now blaming the county government for the poor state of the bridge under construction.
Anna Nduku, a Form 3 student at Olekasasi Secondary School, had come to have a glimpse of the swollen river in the company of her sister when they heard a cry for help from a man who was hanging dangerously on a bridge under construction. Her effort to help the man clinging for his life led to the devastating 8 a.m. ordeal.
Dadangu akaenda akamshikilia mkono, sijui nini ilifanyika, nikaona sister yangu ameruka kwa mto. Kwa bahati mzuri akashikilia chuma, huyo mtu alikuwa anajaribu pia yeye kumsaidia, lakini huyo akaniambia nikimbie nyumbani niite watu. Mimi nikasema siwezi enda kuita mama yangu juu hawezi. Nikaenda nikaita babangu. Tukifika tu hapo kwa geti yetu tukasikia Hana ameenda, Hana ameenda, hivyo tu.
For the residents of Olekasasi, the incident would not have happened if leaders of their ward hadn't removed the previous bridge and put up what they call a death trap.
Mwezi wa sita nilikuja nika complain kuhusu hii daraja. Watoto walikuwa wanavuka shule, wanaenda shule hapa juu na walikuwa wanaenda wakipitia juu ya madaraja. Na mimi nilipiga kelele nikasema daraja inafaa irudishwe ile ya footpath, lakini contractor ule alikuwa hapa na MCA wa area walikataa kunisikiza.
It was until a few months ago that the bridge that served residents of Olekasasi for many years was removed to pave way for the construction of a new one, which has been the cause of loss and alarm. To save money and many minutes of walking to Ongata Rongai, the unfinished bridge, which is more like a wall, is all they have. This has forced them, including school children, to live dangerously by climbing up the wall-like structure, even as heavy rains continue pounding the country.
Daraja yetu iko hapa, ile alitutolea na ilikuwa daraja famu. Aturudishie tu tafadhali, juu hii mto ikijaa hakuna mama anaweza enda kutafutia watoto wake, hakuna baba anaweza enda, pikipiki tunalipishwa 150.
Anna's body was found on Tuesday evening after an intense search by villagers. To prevent such a tragedy, the only desire for the family and residents of Olekasasi is for the authorities to either make them a new bridge or return their old one. Judah Benhar, KTN News.